Simulizi za Mwanaupwa.
Inaonekana kuna ongezeko kubwa la watoto wa kike na wa kiume ama vijana wa kike na wa kiume kujipiga picha na kujiposti mitandaoni na kujiweka hadharani, alafu baadaye inakuja kudaiwa kuwa sio za kwao, wengine wanasema ni za kwao lakini zimepostiwa bahati mbaya, ama inaonekana pia ni hujuma wamefanyiwa. Wanatoka wanajitetea hadharani kwa namna yoyote ile, lakini tayari picha zimekwisha sambaa na watu wengi wamezipata. Sababu kubwa ni mbili. Kwanza, teknolojia ya sasa inaruhusu hayo mambo kufanyika, kwa sababu mambo hayo yalikuwepo tangu zamani, lakini hayakuwa yakisambaa hivyo. Kwa hiyo teknolojia ya sasa ndio inarahisisha kusambaa zaidi. Lakini cha pili ni maadili mabovu kuharibika ya kijamii, na cha tatu ni maradhi ya kisaikolojia. Tayaelezea kwa kirefu maradhi hayo ya kisaikolojia. Kwenye tatizo la maradhi ya kisaikolojia ambayo ndio tatizo kubwa ambalo linapelekea sasa mtu afanye vile kabla halijasambaa. Kwenye saikolojia kuna kitu kinaitwa parafilia. Parafilia ni maradhi ya kisaikolojia ambayo yako mengi, yako aina tofauti tofauti na watu wengi sana wanayo. Kwa mfano, kuna kupiga chabo, kuchungulia watu wakiwa hadharani. Kuna Waswahili wanaita kuchobea, yani mtu anakuta yuko kwenye gari alafu anakumbatiana kumbatiana na watu wanayemzunguka pale. Kwa mfano magari yanayejaza watu sana, yani gari limejaza watu wengi, alafu mtu unakuta anakumbatia kifua cha mwanamke, makalio ya mwanamke. Wengine wanajistahiresha kabisa kwenye gari na mwanamke kwa kumkumbatia kumbatia tu, kumbanabana tu, kujigusagusa tu, ama wakati gari linayumba yeye anamshikashika matiti, viungo vile anamshikashika. Yaani unaweza kadhani ni gari linayumba watu wamebanana, kumbe mtu anaya kwake. Nadhani Waswahili wanaita kuchobea. Hayo ni maradhi ya kisaikolojia kabisa na watu wanayo. Lakini kuna maradhi ya kisaikolojia yale mtu unakuta anapenda kuchukua nguo za wanawake ama za wanaume, kunusa, kuziona, kukaa nazo. Unaweza kukuta mtu kaiba nguo za ndani za mwanamke ama za mwanaume, ama kaiba shati, suruali, kiatu, handkerchief, sijui kibegi cha mwanamke, alafu anaenda kustarehe nacho. Yaani kile kukaa nacho tu, kukinusanusa, kukaa nayo, anapata starehe za kimapenzi. Yale ni maradhi mengine. Lakini kuna mwingine anapenda tu kuangalia maumbile ya wanawake, kuyatizama tu vile. Ile ni maradhi. Ndio watu wengi wanapenda kuangalia hizi pornography, sijui movie chafu na nini, alafu anajistarehesha. Yale ni maradhi pia ametoka nayo. Kuna mwingine ana maradhi haya ya kujionyesha, yani anatembea hadharani kifua kafungua wazi. Wanaume anaacha kifua wazi chote mpaka kitumboni, kifua kinaonekana wazi, mikono inaonekana wazi. Mwanamke anaacha, anavaa nguo alafu ina mpasuo mrefu, mapaja yako nje, makalio yako nje, ama anavaa nguo ambaye ni ina uwazi mkubwa, transparent, inaonyesha maumbile yake na maungo yake. Ni maradhi mengine tena ya kujionyesha na kupenda kujiachia maumbile yawe waziwazi. Ama anakaa, ndio inakuja tatizo ile la kupiga picha mtu ananengua, anacheza mziki, maumbile yake anavyocheza, ama anajipiga picha anajilambalamba midomo, sijui anajionyesha onyesha. Ni picha za mtu kuvutia wanaume ama kuvutia wanawake, na anavyozungumza mapozi yake, anajipiga picha alafu anaposti ile mambo. Kwa hiyo haya yote ni maradhi ya kisaikolojia, yako mengi mengi mengi, lakini yote haya yanapandikizwa kipindi cha utoto. Kwa mfano mama zetu wanavyotoka kuoga bafuni, alafu anatoka watoto wa kiume wanamtizama, watoto wanavutika na yale maumbile, wanavutika. Sasa wanavyovutika na kuwahamasisha ni mama yao, wanaona kama haina athari, labda watoto wa kiume hawezi kufanya chochote, lakini watoto wanaathirika. Ama mama ametoka bafuni alafu anakaa kwa watoto wake wa kike, matiti yako nje, makalio nje, maumbile ya ndani, watoto wa kike wanavutika nayo, lakini hata wa kiume wanaona. Ama dada anachana nywele, anamwambia mdogo wake njoo nichane nywele, mdogo wake wa kiume, mdogo anaona matiti ya dada, maumbile ya dada, mgongo unamvutia, mtoto wa kiume anavutika na dada yake.
Kwa hiyo baadaye unashangaa mtoto anaanza kupiga chabo, anaanza kuchungulia. Dada yake akiwa bafuni anamchungulia, mama yake akiwa bafuni anamchungulia, mama yake akiwa faraghani anavaa, mtoto anamchungulia. Wanawake wengi wanasema haya matukio, yani ni mashuhuda. Kwa hiyo mtoto anaanza kuathirika, au mtoto unakuta sasa akishazoea vile anaanza kuiba nguo ya dada yake, ya mama yake, anakaa nayo na watu wengine. Baadaye inaenda paka nje, ndio inazalisha watu wanayechobea, wanayefanya mengine, mpaka hata hizi movie za pornography watu wanapenda kuziangalia kwa sababu tayari ni waathirika, walishaathiriwa na hayo mambo ama hayo matatizo tangu kwenye familia zao ama watu waliowalea. Unakuta kuna wanaume wanakaa na kipensi nyumbani, miguu iko wazi, watoto wake wa kiume wanaona, mabinti wanaona, binti wa kazi yupo na mabinti wengine watoto wake wanaona, yeye anavaa kipensi tu, yuko pale nje anaangalia TV, anaangalia movie, amekaa vibaya, amejisahau, mapaji ya nje. Watoto wanaathirika kwa kiasi kubwa, ndio baadaye ukubwani wanazaliwa na wanazalika wakiwa na haya matukio ya kujionyesha, kuzipiga picha za utupu, kutaka kujionyesha hadharani, kuvaa ovyo ovyo. Kumbe ni matatizo ambayo wameyatoa ndani ya familia, wamekuwa wakiathiriwa nayo. Sasa baadaye ndio inapelekea sasa mtoto arekodi hii movie, aiurushe bila shida, haoni tabu, au atembee uchi bila shida, ama ajifiche, anengue huko, acheze mziki, afanye nini, maumbile yake anaonyesha, anarekodi alafu anatuma. Au wengine anamtumia rafiki yake, alafu rafiki yake anamtumia, anatumiwa, yani inatumwa marafiki marafiki marafiki, inazunguka mpaka inasambaa. Au wengine msichana anajirekodi maumbile yake, anamtumia boyfriend. Boyfriend wake siku amekosana, anairusha hadharani kuisambaza, kumchafua, tayari inakuwa ni ugomvi. Nadhani visa vya wasanii wengi na wanafunzi wengi imesemwa hivyo kwa sababu hiyo. Au kwa ajili ya kumfurahisha rafiki yake wa kiume, mume wake ama wa kike, anajirekodi alafu anamtumia. Bahati mbaya inaenda kwa mtu mwingine, ama rafiki yake anashindwa kuitumia kutokana na teknolojia sasa inasambaa. Siku amesalitiana, anairusha hadharani, inasambaa. Kwa hivyo sasa sababu ya kusambaa ni nyingi. Ishu ya msingi ni sababu ya kujirekodi na kupendelea kujirekodi rekodi movies za namna hiyo. Hiyo ndio sababu kubwa mbele ya kutizama kuliko ya kusambaa. Ya kusambaa iko wazi na inaeleweka na inaweza ikatokea kwa namna yoyote, lakini sababu ya msingi ni ile kuwa na tabia hizi za kujirekodi rekodi na tabia za namna hiyo ya kufanya mambo hayo ndio kitu cha msingi. Hayo ni maradhi ya kisaikolojia yaliyopandikizwa muda mrefu na yakaanza kumwathiri mtu.